Wakati Yanga ikiendelea kufanya usajili kwa ajili ya kuweza kujipanga na msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu 2019-2020, wako nyota 8 ambao nitakutajia ambao mpaka sasa hivi bado hawaelewi, wako mguu nje lakini pia mguu ndani, na huenda panga la kocha mkuu Mwinyi Zahera likawahusu, kwa maana huenda wakaondolewa kikosini sasa hii na kuletea ni rasmi kabisa kutoka ndani ya klabu ya Yanga. Nifuate na unifuatilie kupitia Voice Kitaa TV kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa zote hizi basi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo na tayari utakuwa mwanafamilia. Lakini pia kingine ni ruksa kuweza kushare na ndugu jamaa pamoja na marafiki, kwa maana kwamba unaweza kumwalika rafiki yako ama ndugu yako na umwambie hapa ndo sehemu pekee ambayo anaweza kuzifahamu taarifa nyingi bila kukosa kila siku na kila wakati. Mimi ni Johnny Martin. Yanga wanaendelea kufanya usajili, lakini wapo wachezaji ambao huenda panga la kocha mkuu Mwinyi Zahera sasa likawahusu rasmi, japokuwa bado hawaelewi kwamba mguu nje ama wako ndani, kwamba mguu nje lakini pia mguu mwingine uko ndani. Sasa hii ni rasmi na imeelezwa kuwa Yanga kwa sasa hawataki utani, kwani wamedhamiria kujenga kikosi imara kitakachoboreshwa na kitakacholeta furaha Jangwani, hali ambayo inawafanya wasajili nyota wakali zaidi, kwa maana kwamba wachezaji wakali zaidi. Sasa miongoni mwa nyota ambao wamesajiliwa ndani ya Yanga mpaka sasa hivi unawafahamu ni wachezaji ambao wana kiwango cha hali ya juu, lakini pia ni wachezaji ambao wataleta ushindani kwenye msimu mpya wa ligi. Na usajili huo wa Yanga ambao umeweza kutikisa umempa kiburi kocha mkuu Mwinyi Zahera ambaye ameshika hatma ya nyota wa Yanga, hivyo hata baadhi ya nyota wake 8 amewashikilia mpaka sasa hivi, lakini huenda sasa akawakata kikosini ama akawaondoa kikosini. Hii ni rasmi. Habari kutoka ndani ya Yanga zimeeleza kuwa wachezaji ambao wanaondoka sasa ama hawatokuwa kabisa sehemu ya kikosi cha Yanga wamethibitisha mpaka sasa hivi, wanasubiri kujua hatima yao, ni pamoja na Tabani Kamusoko, Amisi Tambwe, Pius Buswita, Mwinyi Haji, Abdallah Shaibu, Saidi Juma pamoja na Mrisho Halfan Ngasa. Hao imethibitishwa sasa rasmi hawatakuwa sehemu ya kikosi cha Yanga kwa msimu ujao. Na kocha mkuu Mwinyi Zahera amesisitiza ama alisisitiza kwamba baadhi ya wachezaji ambao hawakuwa na kiwango kizuri na wale ambao hawakucheza mechi nyingi basi atawaondoa kikosini. Hivyo sasa ni rasmi. Lakini pia kwenye orodha hiyo ameongezwa Ibrahimu Ajibu Migomba ambaye haeleweki mpaka sasa hivi kwamba ni wapi anaelekea, japokuwa mashabiki pamoja na wapenzi wamekuwa wakisema kwamba Ibrahimu Ajibu aondoke zake, kwamba yeye hawezi kuzuia chochote kutoka kwenye klabu, kwamba yeye sio mafanikio ya klabu peke yake, kwa sababu kuna wachezaji wengi ambao wapo ndani ya klabu, na wanasema kwamba Ibrahimu Ajibu hawezi kuwa mkubwa kuliko Yanga. Kwa hiyo mashabiki wamekuwa wakimshukia pia Ibrahim Ajibu. Sasa ni rasmi, wachezaji hawa hawatakuwa sehemu ya kikosi cha Yanga kwa msimu ujao, na hii ni kiburi cha usajili ambacho Yanga kimeweza kuifanya kwa ajili ya kuweza kuongeza wachezaji wenye nguvu na ambao watakuwa na motisha kwa ajili ya kuweza kupambana na kuleta ushindani kwenye ligi. Maoni yako ni muhimu, andika, mimi nitayapitia, nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Fuatana na mimi kwa kusubscribe kupitia Voice Kitaa TV, na baada ya hapo taarifa zote hizi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Lakini pia unaruhusiwa kuweza kumualika ndugu jamaa pamoja na rafiki na umwambie hapa ndio sehemu pekee ya kuweza kuzifahamu hizi zote. Mimi ni Johnny Martin.